Mtazamaji, ukiona umekataliwa mpaka nyumbani kwako, jua mambo sio mazuri na jua vitendo vyako havifurahishi watu. Sasa hivi tunavyoongea, maneno ambayo yanaendelea katika ngome yake Rais William Samoei Ruto aswa Kericho County. Wajamaa wameanza kuwekana pamoja, yani kukuja together na kuanza kumkataa mtoto wao ambaye waliweza kumpigia kura kipindi cha kampeni. Ni kwa sababu gani? Anawanyanyasa Wakenya, hataki kuwasikiliza. In fact, kanda ambayo nataka kukuwekea mtazamaji, nataka usikie jinsi ambavyo Kericho County wanalia. Wanalia. Kuna kanda ambayo tumeweza kuipata hapa mtazamaji. In fact, wanamuita kwamba yeye ni rais wa Venezuela. Hakuweza kushinda uchaguzi, aliweza kumuibia Raila uchaguzi wake. Raila ndiye alikuwa anapaswa kukuwa rais wa taifa la Kenya. Hivyo basi Ruto hawamtambui kama rais wa taifa la Kenya, ni rais wa taifa la Venezuela. Na je, mbona wakaweza kumuita Venezuela? Ni kwa sababu wale wadukuzi hackers wa mitambo ya tume ya uchaguzi ambao waliweza kutajwa kipindi cha kampeni, tuliweza kusikia Jose Camargo ambao walikuwa wanataka kuingia na vifaa hapa ndani vya kuiba kura wa kutoka katika taifa la Venezuela. Kwa hivyo kutoka Venezuela wakaweza kumsaidia Ruto kuiba kura. That's why ndugu zetu, kaka zetu pamoja na dada zetu kutoka upande wa Rift Valley wameanza kumuita kwamba ni rais wa Venezuela. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali kile ambacho nakuomba, chukua sekunde yako moja ili uzidi kupiga subscription, kwa sababu hichi ndicho kituo chako ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini, yale ambayo yanazidi kuchipuka tunayapata sisi wote. Kama hujaweza kupiga subscription mtazamaji, na kuomba uweze kupiga subscription. Na wewe ambao uliweza kupiga subscription awali, asante tena zaidi. Kile ambacho nakuomba ukiendelea kucomment mtazamaji, comment na location yako ili tuweze kuona penye station yetu imeweza kufika. Mtazamaji, ndugu zetu pamoja na dada zetu kutoka upande wa Rift Valley wameweza kusimama juu na kuweza kusema kwamba iweze kutosha sasa. Unajua siku za hivi karibuni wamekuwa wakisema kwamba kipindi chochote Bwana Raila Odinga atakuja kuitisha maandamano, hawataweza kubaki nyuma, kwamba sasa wao ndio kufunikia makosa eti kwa sababu Ruto anatoka ngome yao, waweze kufunikia makosa, waweze wakiwa wanaendelea kuteseka. Umeona mtazamaji? Wanasema kwamba kipindi cha kampeni waliweza kuhadaiwa wakaweza kumchagua Bwana Ruto. Sasa hivi wanavuna matunda ya kutosikia sikio ama ya kutosikia yule kiongozi ambaye alikuwa na maono mazuri kwa Wakenya. Badala yake wakaweza kusema kwamba huyu ni wetu, acha tumpitishe. Umeona mtazamaji? So kuna kanda ambayo inazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ndugu fulani akiwa na address Bwana Ruto kwamba yeye ni rais wa Venezuela, anawatesa Wakenya, ameweza kuwapandishia taxes hapa nchini, akakuja badala ya kuweza kuangalia maslahi ya Wakenya ameanza kucreate job opportunities kwa ghost workers. Mfano Musalia Mudavadi ambaye ni Prime Cabinet Secretary, cheo hicho hakiko kwenye katiba ya Kenya. Pili, cheo cha CAS ambacho ndugu zetu wanasema kwamba Bwana Rais William Samoei Ruto aliweza kucreate ili kuweza kuwaongeza wafanyakazi wengi zaidi. Cheo hicho aliweza kuongeza wafanyakazi 27 zaidi. Unaelewa, CAS ambaye alikuwa ameweka Dennis Itumbi, alikuwa ameweka Millicent Omanga pamoja na wengine akina Jagwa. Cheo hicho kinahitaji rais ambaye yupo mamlakani kuweza kuajiri CAS 23, lakini Bwana Ruto akaweza kuongeza 27 zaidi. Kesi ikachukuliwa mahakamani ikaweza kukataliwa. Umeona mtazamaji? So vyeo ni vingi ambavyo aliweza kucreate ambazo ndugu zetu wameweza kukataa. Wanasema kwamba badala ya kuweza kuwatetea Wakenya, Ameamua kuweza kucreate job opportunities ambazo zina extract pesa nyingi kutoka kwa Wakenya. Mtazamaji, unajua wacha nikuwekee kanda hiyo uweze kusikia, isije ikakuwa kwamba nakula maneno mengi mtu adhani kwamba ni maneno yangu.
Ha. Sa ulikuja ukasema hakuna pesa, tunataka. Nilikuwa nasikia Arap Korir, China ni Lawi Arap Korir. Nilikuwa nasikia president wa Venezuela alikuwa anaambia rais wa nchi hii ama papa ya taifa hii Raila Odinga na supporters wake ati wasiende maandamano, ati walienda maandamano watu wakakufa, watu sita wakakufa. Sasa anataka kurudi tena maandamano watu wakufe. Sasa mimi nataka niambie president wa Venezuela ya kwamba si ati maaskari wako ndio anajua kuua tu, hata njaa inaua. Wakenya anaenda anaandamana kwa sababu anaona kifo yenye nakuja, anaangalia kwa macho, kwa njaa ambaye iko kwa hii nchi. Wewe hujali Wakenya kwa sababu ulipata kiti kwa njia ya mkato, uliibiwa. Sasa hauna hacha, unajua si kura ndio alikupitisha. Sasa ukiona watu unaona watu ni matakataka tu, unatuma maaskari wapige. Sasa mimi nataka kuambia sisi hatukutambui kama president wa nchi, tunatambua Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye anaelewa shida ya watu, kiongozi mwenye ukiambia mimi nasikia njaa anajua njaa ni nini. Sio kiongozi mwenye ukiambia mimi nasikia njaa anasema mimi nataka nitafute cement ya kujenga manyumba. Ha. Sasa ulikuja ukasema hakuna pesa, tunataka tulipe loan. Ukatengeneza bill yenye anatufinya. Baadaye unakuja kusema unaongezea wafanyakazi pesa, kwa hiyo pesa tena, na ulikuwa unasema huku na deni ya kulipa. Tunalipa wafanyakazi kuongeza pesa ya wafanyakazi, ama unalipa deni kwanza? Unaanza kuchezea Wakenya kwa sababu wewe unajua wewe ulipa kura, ulipa. China ni Lawi Arap Korir. Nilikuwa nasikia
Natumai mtazamaji umeweza kusikiliza. Huyu anaitwa Lawi Arap Korir. Anasema kwamba Bwana Ruto kipindi ambapo alipoweza kuingia mamlakani aliweza kuwadanganya kwamba aliweza kuingia kwenye serikali akaweza kupata kwamba hamna pesa kwenye benki. Akawaambia kwamba wampe kwanza miezi michache aweze kukusanya pesa alipe madeni. Lakini badala ya kulipa madeni ameamua kucreate some job opportunities ambazo haziko zile ambazo nimeweza kukuelezea, Prime Cabinet Secretary CAS, ambayo ni extract pesa kutoka kwa Wakenya, mtazamaji. So ukiweza kuona ndugu zetu kama hawa wameweza kuudhika, wale ambao waliweza kumchagua wameweza kuudhika, na in fact wanasema kwamba wameweza kugundua kwamba baba anaelewa Wakenya kabisa. Nadhani kwamba uliweza kusikiliza mtazamaji, hayo si maneno yangu. Wanasema kwamba baba ambaye ni Raila Odinga anawasikiliza Wakenya na kuweza kuwaelewa zaidi. Umeona mtazamaji? So baada ya ndugu yetu kutoka maeneo ya Rift Valley kuweza kuzungumza baada ya kuweza kuzungumza maneno hayo ya busara kabisa, Wakenya wengi wameweza kureact. Wanasema kwamba president wa Venezuela was just chilling. Ha? Nadhani kwamba unaelewa wakimaanisha president wa Venezuela. Nadhani kwamba hiyo kitu nimeweza kukuelezea mtazamaji. Ha? President wa Venezuela hasikii Kiswahili. Wanamwambia kwamba aweze kutumia Kizungu ndiye anaelewa, ndiposa aweze kuwafanyia Wakenya kazi. Umeweza kuona mtazamaji? Umeona mtazamaji? So nadhani kwamba Bwana Ruto ameweza kusikia kile ambacho ndugu zetu kutoka upande wa Rift Valley wanasema. Hata hivyo, kuna wabunge kutoka muungano wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto, baada ya Raila Odinga kuweza kutangaza kwamba maandamano yataanza siku tatu mfululizo, kila wiki siku tatu mfululizo, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, kuanzia wiki ijayo. Wabunge pamoja na maseneta wake Ruto wameweza kujitokeza na kuweza kumkemea Bwana Raila Odinga, ambapo wanasema kwamba iwapo Bwana Raila Odinga mnamo siku ya Jumatatu Ataweza kuwaelekeza wananchi kuelekea kwa maandamano. Wataweza kushambulia nyumba yake upande wa Karen pamoja na nyumba ya Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, kwa kile ambacho wanasema kwamba rais mstaafu ndiye anasponsor maandamano. Hao watu unajua wakosangi excuse, hawataki kuona kwamba wao ndio wamekataa kuwafanyia Wakenya kazi. Hata kama mtazamaji, imagine tangia walipoweza kuingia mamlakani mwezi wa 9, tunaenda kumaliza mwaka, hamna kitu ambacho wameweza kukifanya. Wakenya wanazidi kuhangaika. Huyu ni kinara wa wengi katika bunge la Seneti ambaye ni Samson Cherargei ama kiranja wa wengi, ameweza kusema hivi jinsi ambavyo unaona hapo: "Next week as Azimio prepares for demonstration, we as the silent majority shall pay a courtesy call at the homes of Raila Amolo Odinga and Uhuru Kenyatta to protest their destruction of our properties and lives and to stop their agenda of sabotaging government." Umeweza kuona mtazamaji, huyo ni Samson Cherargei anasema kwamba wiki ijayo, jinsi ambavyo Odinga ameweza kutangaza kwamba atakuwa anafanya maandamano kwa siku 3, iwapo ataweza kuwaelekeza wafuasi wake kuelekea kwa barabara, nao kama muungano wa Kenya Kwanza watakuwa wanaandamana kuelekea nyumbani mwa Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta kuweza kudestroy vitu. Unaona mtazamaji, hao ndio viongozi ambao tumeweza kuchagua, kipindi ambapo Wakenya wao wanalalamikia gharama iweze kupunguzwa, wao wanaona ni kama yani they are now sabotaging the government. Wao wanaona ni kana kwamba wanadharauliwa. So Wakenya waendelee kuangamia, Wakenya waendelee kuumia, wasiendelee kunyosha mikono mtazamaji. Ndio nauliza, Wakenya waendelee kuumia, wasiendelee kunyosha mkono? Tumeweza kuona the same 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 people ndio wanasema wanataka kuarrest baba. Eti wameweza kuwakamata watu zaidi ya 300 na ngapi. Kuna chapisho fulani nimeona Bwana Kithure Kindiki akisema kwamba watu zaidi ya 300 wameweza kukamatwa, wale ambao walikuwa wanaandamana kote nchini, alafu wanaendelea kutafuta watu zaidi wale ambao waliweza kuhusika kwenye maandamano. Na nikaweza kuona Cleophas Malala anasema kwamba wanataka wataweza kukaa chini na kuweza kutulia kipindi ambapo Raila Amolo Odinga ataweza kukamatwa. Nani akona nguvu ya kuweza kukamata Raila? Raila akamatwe Raila. Raila mpaka Ghost Worker ambaye anafahamika kama Musalia Mudavadi. Chapisho hilo nimeweza kulichukua wapi? Ghost Worker ambaye anaitwa Musalia Mudavadi, ambaye hata cheo chake hakiko kwenye katiba, ndiye anasema eti kwamba Raila anazuia Kenya is collect ushuru. Raila anazuiaje Kenya is collect ushuru kipindi ambapo anawaongoza Wakenya kulalamikia gharama ya maisha hapa nchini? Anyway, mtazamaji, huu unachukuliaje hili swala la ndugu zetu kutoka upande wa Rift Valley kuweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba sasa itoshe, itoshe. Tumeweza kuamua sasa huyo rais wa Venezuela hatumtambui, mtu ambaye tunatambua ni Raila Amolo Odinga. Umeweza kuona mtazamaji. Pia unachukuliaje hili swala ala Samson Cherargei kusema kwamba iwapo Raila ataweza kuongoza wafuasi wake kwenye maandamano, bila shaka nao wataweza kuandamana kuelekea kwa nyumbani mwake Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta kuweza kuandamana. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni. Na vile vile huu unaonaje hili swala lenye wanasema kwamba wanataka kukamata baba? Je, wewe unaona kwamba watawezana? Watawezana kuweza kutia baba mbaroni? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Na bila shaka kuna website ambayo baba aliweza kutoa, naendelea kukusii fika pale ambayo inafahamika kama Tumechoka website ama tumechoka.com, ambayo unafika pale unaweza kutia sahihi yako kidijitali ili Bwana Ruto aweze kuwa on toes, aweze kujua kwamba mamlaka iko kwa Wakenya. Umeona? Ukitaka hiyo link unaweza kukimbia upande wa Facebook yake Raila Odinga, ameweza kuipin tumechoka.com, ama uweze kwenda Twitter tumechoka tu, kwenye Akaunti yake ameweza kuipini, inaitwa tumechoka.com, uweze kupiga signature ili Bwana Ruto aweze kujua kwamba mamlaka yapo kwa Wakenya. Usicheze mbali.